Karibu katika JUVYO, mtazamaji wa Maelezo TV. Hii ni JUVYO kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco, karibu tuwe wote. JUVYO yetu leo inaanzia mkoa wa Njombe ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Njombe. Awali asubuhi, pamoja na mambo mengine, amekagua na kuzindua soko kuu la Njombe mjini na baadaye akawahutubia wananchi wa Njombe, ambapo ametanabaisha kuhusu ujio wa awamu ya pili ya filamu ya The Royal Tour ili kuendelea kujuza ulimwengu kuhusu vivutio vyote vinavyopatikana nchini Tanzania.
Na hili liombi la Kitulo liingie kwenye mradi wa Regrow. Nalotaka kusema kwenye hili, ndugu zangu, nilipokuwa nazindua ile filamu yetu ya Royal Tour pale Arusha, nilisema kwamba ile ilikuwa ni fezi ya kwanza. Tunakwenda na fezi ya pili. Waandaaji wameshakuja na plani ya fezi ya pili na wameipa jina The Hidden Tanzania, yaani maeneo mengine ya Tanzania yaliyojificha, ni kwenda kuyachukua na kuyaonesha kwa ulimwengu kwamba Tanzania mbali ya tuliowaonesha, lakini bado kuna mambo haya. Kwa hiyo mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini itaingia kwenye awamu ya pili ya The Hidden Tanzania, tuoneshe vivutio vyetu na watalii waje wengi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa upande wa maombi naomba niseme hivyo.
Rais Samia Suluhu Hassan pia ametumia muda huo kuwasihi viongozi kuzingatia utawala bora.
Viongozi mlioko katika ngazi ya mkoa na wilaya na wale viongozi wa ngazi za chini, kata na wengine, niwaombe sana ndugu zangu, tuhudumie wananchi, tutumikie wananchi. Sisi sio watawala, sisi ni wahudumu, tunatoa huduma kwa wananchi. Unapita unasikia kero nyingi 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 za wananchi. Kama kweli tutafanya kazi, tutawahudumia wananchi. Haya makero yaliyobaki haya madogo madogo, unamkuta mzee anatoka huko analia, anapiga kelele katikati ya watu. Ukiwatuma maofisa kamsikilizeni kero. Mwingine ana kibango akikionesha tu mmekidaka, mmekificha. Ukienda ukimsikiliza ni kero. Niombe sana, twendeni tukahudumie wananchi. Tumewekwa na Mungu ametuteua tuhudumie wananchi. Twendeni tuhudumie wananchi na tuwahudumie kwa utawala bora.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa katika ziara ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mkoani Njombe amesisitiza kufuatwa kwa sera ya afya inayowataka wazee wasio na uwezo kupatiwa huduma za afya bila malipo.
Sera ya afya inasema matibabu kwa wazee wasio na uwezo ni bure, lakini kuna baadhi yetu tunakiuka maelekezo na miongozo ya serikali ya kuhakikisha wazee wasio na uwezo wanapata matibabu bure. Mheshimiwa Rais, nitumie kikao chako hiki kuwataka wakurugenzi wa halmashauri zote, waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha kwanza wazee wasio na uwezo wanapewa vitambulisho vya matibabu bure na vitambulisho hivyo viheshimiwe. Sio mzee anakwenda kwenye kituo unamwambia leo dawa hakuna, wakati mzigo wa dawa umeshushwa jana. Kama dawa hakuna tunaweza kuelewa, lakini hatutaki visingizio visio vya lazima.
Ili kuondokana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayosababishwa na uharibifu wa mazingira yatokanayo na shughuli za kibinadamu, mkurugenzi mtendaji Mjamas Chiwanga wa shirika lisilo la kiserikali la Lead Foundation linalojihusisha na utunzaji wa mazingira amewataka wananchi kutunza mazingira kwa kutumia uoto wa asili.
Wito wangu kwa wananchi ni kuchukua jitihada za lazima kurudisha yale mazingira ambayo tumeyaharibu, na kurudisha ni pamoja na hiyo kupanda miti au kustawisha kama kwa njia ambayo tunaitumia sisi hiyo ya kustawisha uoto wa asili, kwa sababu ninavyosema kupanda miti kwa maeneo kame wakati mwingine ni changamoto. Huko vijijini hakuna maji, hakuna nini, lakini kuna uoto wa asili unakuwa. Kwa nini usiutunze ule? Hata kama una sababu kwamba siwezi kupanda mti, labda sina hela kununua mche, sina maji ya kumwagilia, kuna uoto wa asili unakuwa.
Na njia nyingine kama niliyosema ni ile ya uvunaji wa maji ya mvua ili kukabiliana sasa na hizi changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mvua inanyesha kidogo hasa katika maeneo yetu kame. Tukiweka hayo makinga maji, kazi yake ni kuzuia maji yasitiririke shambani, kwa sababu maji yanavyotiririka yanatengeneza makorongo, lakini yanaondoka na rutuba na wakati mwingine yanasababisha makorongo. Kwa hiyo ukiweka yale yanafanya maji yakae shambani na kufanya shamba libaki na unyevu kwa muda mrefu. Kwa hiyo wito wangu ni kuwataka wananchi watumie njia mbalimbali ambazo mashirika kama ya kwetu, wataalam, serikali inaelekeza kutunza mazingira.
Vile vile mkurugenzi huyo amewasihi wananchi kuunga mkono juhudi zote zinazofanywa na serikali ili kutunza mazingira.
Pia jitihada zinazofanywa na serikali, serikali imekuwa na miradi mingi na campaigns nyingi na ni nzuri. Kwa mfano kwa hapa Dodoma kuna ile kampeni ambayo ilianzishwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wakati akiwa makamu wa rais, ile ya Dodoma ya Kijani. Kuna kampeni ya Soma na Mti ya Mheshimiwa Jafo sasa hivi inaendelea, ambapo kila mwanafunzi anataka kila mwanafunzi anapoanza shule awe na mti wake. Kwa hiyo anapomaliza ule mti tayari unakuwa ni mkubwa. Na kampeni nyingine nyingi na miradi mbalimbali ambayo inaendeshwa na serikali. Kwa hiyo naamini kama wananchi wataunga mkono hii miradi na hizi kampeni, naamini tutafanikiwa.
Asante kwa kuangalia JUVYO kutoka Idara ya Habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube Maelezo TV. Mimi ni Adelina John Bosco.